Fellow Kenyans, happy Easter to you na Ramadan Kareem to my fellow Muslims. Today I wanted to speak about few issues. Number one, I think going forward Wakenya lazima tujifikirie sana matters to do with leadership. Na hapa tumefika, ikibidi tutafute kiongozi ambaye anatoka to the minority tribe ni sawa. Ikibidi tutafute kiongozi hata wa Kiislamu ni sawa. Because what we need is we need a leader who considers humanity. Leo hii masuala ambayo tunaongelelea ni masuala ambayo yanagusa issues to do with humanity. Earlier in my previous videos nimeongea sana kuhusu agenda ya the western countries ambayo wako naye Kenya hii yetu, lakini kama nyinyi viongozi wenzangu mnapuuzilia hii maneno sana. I spoke about the New World Order, na huu ni mpango ambao umekuwa activated Kenya at a very high speed, na nilisema lazima tuongee. Kenya hii inaangamizwa. Most of the people nikiongea nao wanasema, wananiuliza kwa nini sina uoga, kwa sababu hawa ni watu wakubwa sana, but at the end of the day wanapanga kutuangamiza. So a brave person, the only thing a brave person can do is to start speaking about these issues, because at the end of the day maisha hii siku moja tutakuja fariki si wote. Now kuna mambo msingi, mfano kama mambo ya fertilizer ambayo imekuwa ikiongelelewa sana, fake fertilizer. And I said clearly in my earlier video that in the New World Order agenda, na agenda hii inakuwa spearheaded na organizations kama the World Economic Forum, the IMF, the World Bank na the United Nations. Information nayoongea mimi ni information ambayo iko kwa public domain na Wakenya wote mnaweza enda msome. The biggest problem with Kenyans is that you don't read. It is high time you need to do independent researches on matters to do with your lives or your country. Kenya is our business and our business is Kenya. Number one target in this agenda is the destruction or the tackling of agriculture. Na nikasema for the last 10 years na mpaka sasa, majority of the policies ambazo zinapitishwa na wabunge, they are policies to do with agriculture, agriculture, agriculture. And these policies are not created here in Kenya. These are policies given to our leaders ambao wameconfirm ya kwamba wamekuwa puppets, ama kwa Kiswahili tunawaita vikaragosi ya hawa mabwenyenye ama wale watu ambayo walitucolonize hiyo miaka yote, na sasa wamerudi na style mpya sasa ya kutuangamiza, na hatutakubali sababu hamjatuuliza sisi ruhusa ya kufanya hivi vitu ambavyo mnaambiwa mfanye. Distribution of fake fertilizer is part of the agenda and its main effect itakuwa kwa shortage ya food in the next season. Leo hii mnajua ya kwamba sasa farmers wengi hawapandi chakula. Next kutakuwa na njaa. Njaa ita create depopulation na njaa ita create discouragement kwa watu kufanya farming. Na hapo hapo ndo nikasema hawa mabwenyenye wanataka kutake over the farming, entire farming. Katika plan ya the New World Order inasemekana shamba zote zitakuwa owned by corporations. Na sijui kwa nini Wakenya hamsomi, sijui kwa nini viongozi mmefungwa macho, hamuongei haya maneno. Na ndio maana unaona leaders wengi ambao walipitisha hizi bill katika bunge leo ndio wanaandamana na raia, wanaanza kuelewa kinachoendelea. So Kenyans, kindly go read about it. Tuache kuteta ati oh, fertilizer fertilizer. Hii yote ni mipango ya mzungu. Na rais wetu His Excellency William Samoei Ruto, wazungu sisi tuwajua sana. They will use you, misuse you and later on abuse you. Take that from me and I will tell you straight in your eyes. They will raise you. Kuna wengi walikuja kabla ya wewe. Tunakumbuka story ya Gaddafi, tunakumbuka story ya Saddam Hussein. Wale ndio walikuwa rafiki wakubwa wa wazungu, lakini mwishowe wao ndio waliwaangamiza wakitaka kuchukua mali ya hizo nchi. So don't think you're special than any other person. We Kenyans should come first. It is us who will protect you more than them. Hawakujui, hawakulelewa na wewe.
Kwa hivyo don't be used by these people. Number two, TikTokers. Mtandao, vijana wengi siku hizi wamejiandika kazi kupitia mitandao. It is called the third industrial revolution or the revolution of internetive things, one of them being internet communication. Lack of jobs in Kenya has forced young people to employ themselves through the social media, specifically TikTok. Lakini leo hii tumemsikia waziri wetu akisuggest ya kwamba TikTok inatumika kwa ugaidi na kusambaza mambo yasiyofaa. I want to tell the minister that the biggest problem in Kenya today ni ya kwamba wajinga waliisha. Your news comes immediately after, a week after the United States House of Representatives walipitisha sheria ya kuondoa TikTok katika system ya Amerika. Na ni wao wao ambao tunasema wanarun nchi hii, hao wazungu wamewaletea hii sheria ndio muban TikTok, sababu TikTok specifically ni app ambayo imetengenezwa na Wachina na hawana control over it. Mimi as a user of TikTok and any other young person will tell you that TikTok's the community guideline in restrictions is more strict than any other social media platform. It is more strict than Instagram, it is more strict. Yani pale TikTok ukaongea kitu ambaye imepita ile community guideline rules, unakuwa banned. Kwa hivyo young people, kama mnanisikia, specifically TikTokers na hii Generation Z, hata kwa gazeti ya jana headline niliona inasemekana kwamba TikTok ndio app ambaye serikali imeshindwa kucontrol. Mwanze kujipanga, kwa sababu ukisikia serikali ina suggest hivyo, hivi karibuni mtasikia sheria imetungwa pale bunge na wabunge, sababu wote wamenunuliwa na pia ni vikaragosi, watapitisha hiyo sheria, kesho mtakosa kazi. Ya tatu, kuna issue ya identification. Eti Kenya hii leo nilimuona kiongozi wetu mmoja, viongozi wakiwemo Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa jana kwenye TV wakiongea mambo ya ID cards, eti young people wamenyimwa cards, ID cards ndio wasipige kura. Nataka niwaambie kwamba the main objective si mambo ya kupiga kura. The main objective is to introduce the new digital identity ambaye iko under the new world order. Na ndio nawasihi Wakenya, kwa wale ambao hawawezi enda kufanya research, kuna video moja nilifanya I think on the 28th of February. Utaipata kwenye handle yangu ya Instagram, Twitter, TikTok. Nendeni msikize, alafu mtafanya independent uamuzi nyinyi wenyewe. Katika mpango moja wa the New World Order wana introduce kitu inaitwa digital identity. Hii digital identity itakuwa attached to what we call central bank digital currency. Natumai mlisikia rais siku moja akisema dola itaisha. Hakuwa anabahatisha, ni ukweli. Very soon kuna mpango ya kuabolish this system ya dola na money system ambayo tunatumia, na kutakuwa introduce what we call central bank digital currencies. Na hiyo central bank digital currencies ndio itakuwa attached to your digital ID. Na nyinyi wenyewe mnajua vile itakuwa hiyo, ikiwa inamaanisha ID yako ikiwa attached kwa account yako, basi ukimisbehave ni kuzimwa inazimwa. So it's all about control. Na tunajua hayo maneno, na yoyote ambaye anabisha, nimesema Kenyans, go do your independent research, msome. Hawa watu wanatucontrol sababu hatusomi. Tumefunzwa na tunaamini eti kuna kiongozi ambaye lazima atuambie kitu ndio tuelewe. Wakenya tuamke. This is our country. This is all we have. Our business is Kenya and Kenya is our business. Kwa hivyo tukicelebrate Easter, nataka Wakenya muanze kufunguka macho na tuangalie kule tunapelekwa. Kama mko comfortable kwenda huko ni sawa. Mimi kama Steve Mbogo, I am not in agreement with what the president is doing under the control of the globalists. They are taking over our food industry, they are taking over, wanataka ku take over farming, na ndio maana unaona hizo shamba mwishowe nilisema wale ambao watasurrender hizi shamba ndio watakuwa first priority kupewa hizo nyumba mnasikia zinaitwa affordable housing under social scheme.
Na ndio maana Mkenya yote akiulizwa mambo ya affordable housing hakuna anaielewa, kwa sababu hawaambii the real purpose ya hizi nyumba ni nini. And you can go research, read about the 15 minute cities under the New World Order, ndio mtaelewa hizo nyumba zinajengwa ya kazi gani. Kwa hivyo kama tunaingizwa kwa shimo, nataka Wakenya tuingie kwa shimo tukijua tunaingia kwa shimo na tuingie na kamba ndio tujivute. That is all. And I'm doing this as a patriot. It is my obligation. And under my freedom of speech, I will communicate to the Kenyans as a leader, as a Kenyan, and someone who loves this country. All I'm fighting for is the future of the younger generations for this country. Sisi mahali tumefika, we can survive in any atmosphere, lakini tusikubali watoto wetu waingie katika jela na utumwa tena, and that is what our forefathers fought for. So kindly Kenyans, go read about the New World Order. Go read about the World Economic Forum na mipango yao. Go read and understand kwa nini farmers wa Europe wote juzi walikuwa wamestrike na wakaweka tractor zote katika miji kubwa from Germany to Netherlands to Belgium to Spain kote, ni kwa sababu ya hizi sheria ambazo tunapitisha hapa. It is all about control and take over of land. Mashamba yenu yote ichukuliwe, alafu muende muwekwe kwa two apartment. Hiyo ndo mpango. Their agenda wanasema you will own nothing and be happy. So go read. Kama mnakubaliana nayo ni shida zenu. Mimi kama Mbogo nimesema hapana. Na viongozi mwache kuogopa kuongea. Tuache kuogopa kuongea. If we need to fight for the future of this country, we have to speak the truth. Ndio maana tusingojee eti viongozi wa opposition ndio waongee. Leo hii opposition na government wote wako kwa kitanda moja, tumebaki peke yetu. Kwa hivyo Wakenya tujitetee. Kwa hayo machache, happy Easter na salam alaikum, Ramadhan Karim.